Leo tunayo furaha kwa pamoja kupitia ushirika wetu tumeweza kuwaletea kampeni kabambe kwa kushirikiana na washirika wenzetu Letshego Bank. Tumewaletea kampeni kabambe ya Kuza Akiba Ushinde. Kuza Akiba Ushinde ni kampeni kabambe tunawaletea Watanzania wote kupitia huduma yetu ya Timiza Akiba. Kwa hiyo huduma ya Timiza Akiba ambayo ni huduma imekuwepo kwa muda mrefu sasa, ikiwawezesha Watanzania wote kuweka akiba kidijitali kupitia Airtel Money. Kwa hivi sasa promotion hii ama kampeni hii kabambe kabisa tunawaleteeni kuwawezesha msimu huu na kuendelea wateja wote wa Airtel Money kuweza kuweka akiba, na unavyoweka akiba unaingia moja kwa moja kwenye draw ya kuweza kushinda. Kwa hivyo sasa kuanzia sasa kila wiki wateja watakapokuwa wakiweka akiba kwenye Timiza Akiba au wakiongeza akiba kwenye Timiza Akiba bila kutoa hiyo akiba kwa kipindi cha wiki nzima, tutakuwa na washindi 25. Alafu pia kuanzia sasa mpaka tarehe 15 Januari tutakuwa tukifanya draw kila wiki. Kwa hivyo basi tutakuwa na wiki sita za washindi 25 25 kwa wale wote watakaoweza kuweka akiba na wataweza kunufaika na ushindi wa kupata fedha moja kwa moja kwenye akaunti yao ya Airtel Money. Kila mshindi atapata shilingi 20,000. Na pia tutakuwa na draw kubwa mwisho wa kipindi cha kampeni ambayo itakuwa tarehe 15 Januari. Tutaweza kuwa na washindi wa draw kubwa milioni 5 kwa wale wateja wetu watakaokuwa wameweka akiba kupitia huduma yetu ya Timiza Akiba na hawajatoa akiba yao, wataweza kunufaika na kuweza kuwa mojawapo ya washindi wa draw. Draw kubwa itakuwa na mshindi wa kwanza milioni 5, mshindi wa pili milioni 2.5 na mshindi wa tatu milioni 1. Hivyo basi kwa pamoja kama watoa huduma za kifedha nchini tunaungana kuwahamasisha Watanzania wote kuendelea na jadi ya kuweka akiba, kwa sababu tuna methali nasema akiba haiozi.
Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2018 Benki ya Letshego kwa kushirikiana na Airtel Money Tanzania, Airtel Tanzania na Jumo World ambao ni washirika wetu wa muda mrefu, tulianzisha huduma rahisi na salama ya kujiwekea akiba kupitia mfumo wa Airtel Money. Urahisi wa upatikanaji unafanya huduma hii kuwa rafiki zaidi, hasa kwa watu wasio katika mifumo rasmi ya kibenki. Na hapo tuna promote financial inclusion. Timiza Akiba haina makato na pesa inayotunzwa kwenye Timiza Akiba inapata riba ya 4% kwa mwaka. Toka kuzinduliwa kwake, Timiza Akiba imeendelea kuwa njia rahisi na ya haraka zaidi ya kujiwekea akiba na watumiaji wa huduma hii wamekuwa wakiongeza kila siku hadi kufika leo tumewezesha Watanzania karibu 190,000 na tunategemea kuendelea kuwashawishi wengine kuweka akiba ya fedha zao nasi kwa usalama. Ndugu mgeni rasmi, kampeni ya Jipaishe na Timiza inalenga kuhimiza tabia ya kujiwekea akiba ili kufanikisha malengo ya waweka akiba. Kila wiki kuanzia leo mpaka tarehe 15 Januari 2022, tutaendesha kampeni yetu hii na ambapo watu 25 watajipatia shilingi 20,000 kila mmoja kwa wiki. Kwenye wiki ya mwisho kama mwenzetu Isaac alivyosema ya kampeni hii, watapatikana washindi watatu ambao mshindi wa tatu atashinda milioni 1, mshindi wa pili atashinda milioni 2.5 na mshindi wetu wa kwanza atapata milioni 5.
Nipende kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi wa Benki ya Letshego Tanzania na uongozi wa kampuni ya Airtel Money kwa heshima hii ambayo wamenipa ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii fupi lakini inayoweka alama isiyofutika katika ulimwengu wa kifedha, tafrija ya kuzindua huduma ya Jipaishe na Timiza na kampeni husika zinazoambatana nazo. Mabibi na mabwana, ili kuzungumzia swala la Timiza Akiba, lazima urudi nyuma katika historia ya mchakato mzima wa bidii Iliyopo ya kuijumuisha jamii pana ya nchini hapa ya Tanzania katika mfumo wa kibenki, yaani kwa neno la kigeni Financial Inclusion Strategy Framework. Nikinukuu maneno ya gavana wa Benki Kuu marehemu Profesa Benno Ndulu aliyoyasema siku ile alipozindua mfumo wa kitaifa wa Financial Inclusion Strategy hapa nchini, ilikuwa ni tarehe 12 Desemba 2013. Alisema, nami ningependa kunukuu kwa lugha aliyoitumia ili nisije nikabadilisha maana. Ilikuwa ni speech ndefu, lakini kuna maneno machache ambayo ningependa kuyaunganisha leo kuweka msisitizo katika kitu kinachofanyika hapa leo siku ya leo. Alisema, "Development of the framework has been very fruitful process. We have witnessed from the members of the council and other national technical committees great enthusiasm, commitment, energy, and desire to increase the level of financial inclusion in Tanzania. We therefore expect that this official launch of framework shall build more impetus to fulfill our objective of improving the level of financial inclusion in Tanzania." Laiti kama leo angekuwa hai kuona matunda ya ile kazi aliyoifanya. Jambo linalofanyika leo la ushirikiano huu kati ya benki ya biashara na kampuni ya simu za mkononi ambayo ilizaa Airtel Money, kampuni ya kifedha, katika ubunifu wa kumjumuisha Mtanzania wa kawaida katika mfumo wa kibenki. Hakika tumepiga hatua katika njia hii sahihi. Mabibi na mabwana, hebu turudi kwa sasa katika ulimwengu huu wa sasa wa Timiza Akiba. Wengi tunaujua mfumo wa Timiza Akiba, mfumo ambao umeendelea kuwa mfumo salama na mwepesi kwa mtu wa kawaida kabisa katika kujenga mfumo binafsi wa kujiwekea akiba. Mfumo huu ulizinduliwa Agosti 2018 kwa ushirikiano kati ya benki ya Letshego na Airtel Money na kampuni ya Jumo. Toka kuzinduliwa kwake, Timiza Akiba imeendelea kuwa huduma rahisi na nyepesi zaidi katika huduma zilizopo hapa nchini ya kujiwekea akiba. Ningependa kuzungumzia sana huduma hii mpya zaidi, lakini sio siku yake. Leo wako watu waliopangwa kueleza kwa ufasaha zaidi katika hafla hii, na hivyo niruhusu kuhitimisha maneno yangu kwa kuwatakia benki ya Letshego Tanzania na kampuni ya Airtel Money mafanikio katika uendeshaji wa huduma ya Jipaishe na Timiza na kampeni zake. Pia kwa sababu tunaelekea mwisho wa mwaka wa 2021, niwatakie wote mnaonisikiliza siku hii ya leo maandalizi na mapumziko mema ya sikukuu ya Noeli na kusherehekea mwisho wa mwaka na kuwatakia mafanikio katika mwaka mpya wa 2022. Na kwa kufikia hapo, ninayo furaha na fahari kubwa kutamka kuwa huduma hii ya Jipaishe na Timiza na kampeni zake husika vimezinduliwa rasmi. Asanteni sana kunisikiliza. Asante.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.